Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni RAYVANNY. RAYVANNY bwana ameachia moja kati ya track ambazo siku ya jana alitangaza wazi kabisa kwamba anakuja na ngoma mpya hapa Bongo. Umeona bwana, na hii ngoma bwana ni international collaboration nyingine tena, hii ni kwa mara nyingine Vanny Boy anajitahidi ku make moves internationally. Jamaa bwana amejitahidi sana kiukweli. Katika wasanii ambao hapa Tanzania wanajitahidi kufanya kazi kimataifa, basi RAYVANNY anajitahidi sana, lakini ndio hivyo effort zake kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba kama vile hazionekani, lakini mwana anajitahidi to the maximum, na ni kitu ambacho anatakiwa apate support, watu wa support, watu wa appreciate jambo ambalo RAYVANNY analifanya. Kwanza kabisa jamaa ametuheshimisha hapa Bongo kutuletea tunzo ya MTV Base. Bwana, na sio kitu kidogo bwana kuchukua, sorry, ni tunzo ya BET by the way. Yeah, ile ni Marekani ile. International Act, jamaa alichukua akaileta tunzo ambayo hakuna msanii yoyote hapa Tanzania ameshawahi kuipata, hata Diamond mwenyewe hajawahi kupata tunzo hiyo. So ni kitu ambacho ni very impressive. Umeona eh? Ni very impressive RAYVANNY kupata tunzo ile. Sasa jambo ambalo limehappen bwana hivi karibuni ni kwamba baada ya Vanny Boy bwana kufanya hayo ambayo ameyafanya, ni kwamba akatangaza kwa mwaka huu hapa atakuja na collabo international, na juzi tu hapa by the way ametoka kutoa ngoma, ameshoot video kali, ameingia gharama, watu wakaanza kuuliza kwamba bwana kaka, tunasubiri ile video. Yani RAYVANNY ametoa video ambayo kweli ni video nzuri, lakini Watanzania huku mitandaoni wameanza kucomment na kumuuliza kwamba kaka, ile video uliyosema ya kimataifa tunaisubiri, wakati tayari jamaa ameshaachia video kama vile kumsanifu. Naye akasema bwana kaka, ndo hii hii hakuna nyingine, ndo hii niliyokuwa naizungumzia. Kwa kuna wadau wamesema hivyo wakiwa wameona wakadai kwamba ndo hii video uliyoshoot kwenye maua, na Vanny akasema yeah, of course hiyo imetugharimu sana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na lakini tumeshashuhudia RAYVANNY akijituma, tumeona amechoma nyumba, amechoma magari, alitaka kuingia kwenye show ya Wasafi na boti. Umeona bwana, alitaka kutengeneza swimming pool lakini lika collapse, ikabidi afanye vitu vingine. So hivyo ndivyo the way ambavyo jamaa anavyojituma kwenye, ana invest kwenye kazi yake. Lakini inasikitisha kuona kwamba watu hawasupport. Lakini ukiachana hayo yote, tukirudi kwenye point ni kwamba RAYVANNY bwana ameachia track mpya ambayo hii inaitwa Shake Shake, tikisa tikisa yani kwa Kiswahili unaelewa. Yeah. So jamaa ameachia ngoma inakwenda kwa jina la Tikisa Tikisa. RAYVANNY ameachia ngoma hiyo akiwa na bidada anaitwa Dream Doll. So huyu ni msanii kutoka Marekani. Umeona? Kwa hiyo hii ni international collaboration kutoka Marekani, Vanny Boy ameifanya. Sasa ni kwamba kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na release ya ngoma hiyo, ambapo ameandika kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava RAYVANNY Vanny Boy aka Chui ameachia ngoma yake nyingine mpya kabisa ya kuchezeka ambayo inafahamika kwa jina la Shake Shake, akiwa na rapper kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Dream Doll. Na ngoma hiyo of course ishatoka na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kuna mtu amesema kwamba bwana Mnyakyusa anapitia kipindi kigumu sana. Watu wanaelewa kitu ambacho RAYVANNY sasa hivi anapitia, na ndio maana wamekuja wameandika hivi kwamba Mnyakyusa anapitia kipindi kigumu sana kama nilivyokueleza hapo awali. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Bright Vine anasema kwamba bwana acha Harmonize atuimbie Kiingereza, yaani jamaa kama vile alikuwa anaogopa. Okay, RAYVANNY huyu ameimba Kiingereza. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kucomment na kukosoa the way ambavyo ameimba Kiingereza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huu ni mwendo wa mabanga. Kuna mtu amesema bwana RAYVANNY kwa wiki anatoa nyimbo 3 hadi 4, alafu kaka moja ya kucheka. Of course kama nilivyosema hapo awali kwamba hivi karibuni tu RAYVANNY ametoka kutoa ngoma nyingine. Kwa mtu mwingine amekuja amecomment hapa amesema kwamba hamna nyimbo humu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kuna ngoma nyingine huku bwana ya Diamond Platnumz na Zuchu inaitwa Raha. Mondi atawaua raia mwaka huu. Yeah, hiyo ndio point ambayo tulitaka tuizungumzie leo kwamba Mondi naye huku bwana ametoa ngoma back to back na RAYVANNY naye pia ametoa ngoma nyingine imetoka tena huku kwa Mondi. Kuna mtu anasema bwana stop card 3 mpaka Koma Sava ichuje ndo wote tutawasikiliza hawa waliobaki. Hii ngoma ni utopolo. Umeona bwana? So kuna watu wameandika hivyo. So in short ni kwamba support imekuwa ndogo kwa Vanny. Umeona? Lakini ukiachana na hayo, kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba wadau bwana wamelalamika kuona kwamba RAYVANNY alitangaza tokea jana kwamba ataachia ngoma, alafu leo alafu jioni usiku ule ni kwamba surprisingly ni kwamba Diamond akaachia ngoma kabla.
Umeona ambao ngoma ya Diamond ni inaitwa Raha, ngoma ambayo amefanya yeye na Zuchu. Na hii ngoma bwana ya Diamond bwana ni kwamba unaelewa kabisa kwamba Diamond bwana ni msanii mkubwa na yuko na kiki nzito sana ya kutengana na Zuchu, alafu ghafla tu wameamua waachie ngoma. So hii bwana imeonyesha kabisa kwamba ni kama vile wanataka tu kumnyima upepo Rayvanny, kitu ambacho kiukweli kinasikitisha sana. So Diamond na Zuchu wameachia ngoma yao inaitwa Raha na ina trend kweli kweli huko mitandaoni, video ni nyingi mzee. Yaani kila unapopita unakutana na video ya ngoma hii ya Diamond. Ngoma ya Rayvanny watu hawana habari nayo. Diamond kajirekodi kivideo fulani hivi na Zuchu wakiwa ufukweni wamekalia mtumbwi. Bwana hicho kivideo kina trend sasa hivi babu, kila unapopita lazima unakutana nacho. Yaani kila kona lazima ukutane na haka ka video ka Diamond na Zuchu. Kagoma kao kanaitwa Raha bwana. Ni kagoma kazuri kweli, lakini ndio hivyo sasa kanakuja kutrend kwenye expense ya Rayvanny. Yaani kana mgharimu sasa hivi Rayvanny kwa sababu Rayvanny amejikusuu kutoa ngoma ya kimataifa, lakini ndio hivyo Mondi naye pia ametoa ngoma na bebe wake wakiwa wamerudiana na inafanya vizuri kwa sasa hivi. Lakini Wasafi pia wamempa support Rayvanny either way. Wameandika kwamba Rayvanny ameachia ngoma na msanii wa Marekani, maana yeye mwenyewe pia aliposti akaandika kwamba I'm dropping banger Tanzanian and America midnight let's go, akiwa ametoa habari hiyo kwamba anataka kuachia hiyo ngoma ya Kitanzania ya Tanzania na Marekani. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuhusiana na ngoma ya, yani watu kwa wanasema kwamba Diamond amempandishia nyimbo Rayvanny. Yani Rayvanny ametoa ngoma ili isifanye vizuri, Mondi ameachia ngoma nyingine na Zuchu. Na ngoma ya Zuchu na Diamond inafanya vizuri kwa sababu Zuchu ana fan base kubwa, Diamond ana fan base kubwa, na hawa watu walikuwa na makiki hivi karibuni walikuwa wameachana, wamerudiana ghafla wameachia ngoma. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba hakuna mtu atakayesikiliza ngoma ya Rayvanny bali ni ngoma ya Diamond. So huku mambo ni moto upande wa pili kwa Diamond na bibie Zuchu baada ya kuachia ngoma yao. Ngoma yao ina trend kweli kweli, kila page ni kwamba wao tu ndio waliopostiwa siku hii ya leo. Ngoma ya Vanny Boy watu wameisahau. Sasa tukizungumzia ngoma ya Diamond na Zuchu ni kwamba ngoma hii bwana inafanya vizuri na kuna comment hapa za wadau. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana, raha na usingizi wa moyo Zuchu on all platform now enjoy. Umeona bwana, huyu ameandika hivyo Diamond kuipromote. Dada yake Esma amekuja amecomment kwa sababu ameandika kwamba basi hapo vya kutoka kupatana vinakuaga na hisia sana kwenye video. Tabasamu lako da Zuchu linajieleza kabisa kama umeze vile. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu hapa amekuja amecomment na yeye amesema kwamba bwana, nimekoma kuingilia mambo ya watu. Mnaojifunika shuka moja, ameandika hivyo. Unajua kuna watu walikuwa wanasherehekea, wanashadadia kwamba wameachana na nini bwana, lakini sasa kuona kwamba wamerudiana ghafla kama hivi kuna watu kidogo wamepata aibu, hususan wale ambao walikuwa wanasherehekea swala zima la Zuchu na Diamond kuachana. So hivyo ndo mambo yalivyo. Umeisikia nyimbo ya Rayvanny, tuambie, weka maoni yako. Na je, unaizungumziaje nyimbo ya Diamond na Zuchu baada ya kurudiana? Weka maoni yako. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.